Hello wapenzi, mambo vipi? Karibu tena katika section hii ya hapa.
Naomba uniazime sikio lako kwa makini sana ninapokufafanulia kitu kimoja baada ya kingine ili usifanye mistake ama usiharibu.
Nakuletea mlolongo mzima wa juisi za kupunguza uzito. Kwa hiyo fuatana nami, nitakwambia kila kitu. Tunaanza this week, tunaanza na juisi ya ku detox mwili, yani kusafisha mwili mzima, kuondoa sumu, takataka mbalimbali, tutaanza nazo. This is my juice here. Tutaanza na juisi hii wiki. Next week nitakwambia juisi gani inafuata, kwa sababu tunaanza na ku cleanse mwili, matakataka yote ambayo tunayapata kila siku. Tutaanza ku flash, alafu the next tutaingia ndani. Fatana nami mlolongo mzima nitakwambia, sawa? Ehe, ila this week tunaanza na hii hapa, utaitumia kwa muda wa wiki nzima, wiki nzima. Kwa hiyo itakusafisha mwili mzima, itakusafisha system nzima ya mwili wako, namaanisha hata kama ni ini, figo, sijui ini, uchafu gani gani. Na vile vile faida itakayokupa ni itakupunguza kilo. Kilo hapa lazima zipungue. Kilo lazima zipungue. Ila hata kama wewe mwenye kilo ambazo ziko sawa, unahitaji kuflash, kwa sababu tunaposema kuflash tunamaanisha kwamba uchafu unavyojaa kwenye mwili unaleta madhara ya uzito. Kwa hiyo wewe kama una mwili wa kawaida unahitaji tu kuflash. Pia hii ni yako, hautapungua, ila utaflash uchafu. Ila kama wewe una kilo nyingi lazima utapungua. Haya, twende kwenye somo halisi, na ukitaka kuona mlolongo mzima.
Haya, baada ya kubonyeza hapo kwenye my profile itakupeleka moja kwa moja kwenye vitu vyangu. Unaona hapo kuna video, kuna short, kuna live playlist. Utabonyeza hapo kwenye live playlist ndio itakuletea vitu vyote hivi hapo. Utascroll mpaka chini utaona hapo nini, detoxify and keep your body safe. Ukifungua hapo utaziona video zote za detox pamoja na utaziona video zote za detox pamoja na mlolongo huu ambao tunauendeleza sasa hivi.
Utafuatilia hapo. Kama wewe ndio unaingia sasa hivi, utaanza kuona moja baada ya nyingine na utumie kwa muda gani. Ila kwa wewe ambao unanifuatilia pap pap pap, tuko wote sawa. Anza kwanza, pima kilo zako, kishamaliza tuungane hapa, si ndio wapenzi? Tuungane hapa, tuanze wote. After section ya kwanza utakuja kuniambia umeshapunguza kilo ngapi. Vile vile nitakuwa na kushauri na vitu vya kula, ule vitu gani, si ndio? Sasa fatana nami. Don't forget to subscribe. Jamani, leo Kiingereza changu kimehama. Haya jamani, usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni. Jamani, uko sehemu sahihi kabisa kabisa, niko pote pote. Haya, asanteni.
Haya, usishangae vitu ni hivi hivi tulivyo navyo kila siku, ila vikimiksiwa tofauti tofauti ndivyo hudili na matatizo tofauti tofauti, kwa sababu vitu ni vya asili, vina wingi wa madini, vitamin, antioxidant na protein na vitu vingine vingi. Sasa hii hapa tunavyoanza nayo, tunaanza na hii ni celery, sawa? Hii celery tutaisafisha na kukatakata hivyo. Kwa hiyo usishangae vitu hivi, hicho hicho kitu ukakikuta kwenye mahala fulani kinatibu kitu fulani. Kikubwa ni fuatilia kwa makini, ujue kila kimoja kwa huo mchanganyiko ambao umeambiwa ufanye kinatumika kama kipi, maana kikitumiwa ndivyo sivyo kinaleta madhara pia, si ndio? Usijipe matumaini kwamba ni cha asili. Sasa naomba ufuatane nami, nitakueleza mpaka madhara yake kikitumiwa ndivyo sivyo mwisho wa hili somo. Kama ulivyoona cha pili hapo ni parsley. Parsley nimechukua mfungu nikaligawa kati. Fungu langu lilikuwa kubwa nikaligawa kati, nimesafisha, nimekatakata hivyo, nimeweka hapo. Parsley na celery nimeviweka pamoja na nitakwambia nini cha kufanya. Nitakuja na tangawizi. Tangawizi ndio hizi hapo. Ukubwa wake ni huu hapo kwa sababu ninahitaji juisi ya watu wawili, mimi na Mister. Nimekatakata hivyo.
Na kuweka hapo hivi. Haya, dhumuni la kuweka hivyo ni kwa sababu hizi hapa ni ngumu kusagika, yani kusagika kabisa, sijui kwa blender yako wewe, ila kwa blender yangu mimi hizi hazisagiki, zinabaki na nani, ndio maana nataka ni sage kidogo afu niichuje kutoa zile yale mabaki ambayo hata yamezeki. Haya, nitakuwa na apple mbili, apple hizi na zikatakata hivyo, niweka pembeni. Hizi apple pamoja na cucumber ni vilaini, kwa hiyo sitaweka kule kwa ajili ya kuchuja hivi, ndio maana nimesaga, naweka hapo pembeni. Sawa, naweka pembeni, nitavimix. Sasa mtende kwenye kuisaga na kuichuja hii hapa. Tunaanza kwanza na hii hapa. Maji nitatumia lita 1 ama lita 1.5, inatokana na wewe sasa matumizi yako. Ila mara nyingi majagi haya yanakuwa na nani na milimita hapo. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni lita 1.5 ndio nimeweka humo hapo. Haya, baada ya kwenda ya kusaga, nakuja kuichuja. So nimeichuja. Namaliza hayo hayo maji na sagia hiyo nyingine iliyobaki hapo naichuja pia. Nitakwambia kwa nini naichuja, utaona mwenyewe kwamba havisagiki kabisa. Hii ni uwezo wa blender yangu. Kwa hiyo ndio maana navitoa hivi hapa, kwa sababu havifanyi nini, havisagiki kabisa. Baada ya kusaga na kurudia kwa maji yale yale, nimechuja nikakamua makapi unayaona hayajalainika kabisa. Haya, tuje kwenye lemon. Tutaweka limau moja ama mawili kutokana na wingi wa nini? Kutokana na wingi wa juisi yako. Mimi lemon natumia nani, lemon nimeikamua juisi, sijataka kuchanganya, tunataka lemon juice humu ndani. Kwa hiyo vile nilivyokuwa nimebakiza pembeni hapo nitaviweka hapo humo kwenye blender, alafu na umiminia nani, namiminia juisi ya nani ya limao yangu, alafu natoa nini kama ulivyoyaona mbegu, alafu ndo namimina mchanganyiko wangu huo, yani hiyo maji ambayo nilikuwa nimeyasaga, naenda kusaga tena, inakuwa very smooth. Kwa kuwa hii juisi ilikuwa ni nyingi, sio lazima nimimine yote, ndio mimina tu kiasi ambacho kinaweza kusagika. Kisha ndio nikishamaliza kuisaga na mimina humo. Ya, nadhani unaiona mwenyewe jinsi ambavyo imekuwa laini. Naona unaona jinsi ilivyokuwa laini, smooth. Ya, haina chochote, yani haina kipingamizi chochote. Haya, ndio itakavyokuwa hivyo. Nitamimina kwenye glasi. Utakunywa the first thing in the morning kwa sababu inakupa energy. Ukiinywa usiku, ndugu yangu, unaweza usilale, itakuchelewa kuko. Haya, hebu tuangalie kazi ya kila tulichokimix humo. Hii ndio muhimu sana kwako. Haya, tumeanza na parsley. Tuanze na parsley. Parsley ina antioxidant nyingi, hivyo inalinda ini lako. Vile vile ina hyperprotective ambayo kazi yake ni kuzalisha seli mpya baada ya ini kuharibiwa. Kwa hiyo ini lio limeharibiwa au halijaharibiwa, inakuzalishia seli mpya ya kwenye ini lako. Vile vile inaimarisha mifupa na kuboost immunity system yako. Inapo boost immunity system yako, inapelekea mwili kufanya kazi ya kusafisha mwili na kuweka mwili wako ukiwa active. Vivyo hivyo itaunguza mafuta. Hata wenye fatty liver disease hii itakusaidia. Maana ni fatty liver, wale ambao mmeambiwa hospitalini kwamba ini lako lina mafuta, hii itakusaidia kwa sababu inaenda na clean na kuzalisha, kulifanya ini lako liwe jipya. Haya, nini hii ya pili tuliweka nini? Tuliweka celery. Celery ina asilimia 95 ya maji, ina wingi wa asilimia 95, si ndio? Hivyo ikinavyoenda mwilini mwako inaongeza maji kwenye kila organ na inazifanya zijichuje uchafu zenyewe kuanzia ini, figo na system nzima ya mwili wako. Uchafu utakaotoka utapitia kwenye mkojo na vile vile utapitia kwenye jasho na haja kubwa. Naposema haja kubwa simaanishi utahalisha, hautahalisha wala hauta experience utumbo kuuma wala chochote. Utakachokiona wewe utaona kwamba movement ya kwenye system ya kwenda choo itakuwa ni rahisi, na kama una tatizo la kuwa na ugumu wa kwenda chooni, basi choo kitalainika na utaenda mara kwa mara. Kama unaendaga kwa siku moja, basi utaenda mara mbili. Na kingine ambacho utakachokiona kwamba ni dalili mojawapo kwamba uchafu unatoka, haja yako itatoka nyingi kuliko kawaida. Yaani itatoka uchafu wako ni mwingi, hauhalishi, ila uchafu utatoka ni mwingi kuliko kawaida. Na unaweza ukajikuta ukaenda choo hata mara mbili kwa siku, na wakati ilikuwa sio kawaida yako. Unaona? Haya. Tuje tena kwenye nini? Inazuia mafuta kwenye mwili. Yani mafuta kwenye ini. Hii celery, si ndio? Kumbuka parsley tulisema kwamba inafanya nini? Ina protect ini lako. Hii hapa inazuia ini ku build up fat. Parsley tulisema yenyewe inasafisha mafuta kwenye nini? Kwenye ini kama amezidi. Hii hapa ina kuprotect, yani ini lisizalishe tena mafuta, yani na protect ini lako lisikamate tena mafuta mengine. Kwa hiyo unaona kwamba zina work together, ndio maana nikakwambia nisikilize kwa makini ili ujue kabisa faida yake. Celery hulinda na kuupa afya moyo wako, hivyo hurudisha pressure kwenye hali ya kawaida. Na maanisha kizungu mnavyoambiwa hospitalini kwamba pressure yako iko juu ama iko chini, hii ina regulate blood pressure yako, ambayo madhara ya ugonjwa huu tunakutana na kwamba ni blood pressure ama low blood pressure ndio imeleta matatizo kama cancer, kisukari, moyo kutanuka na mengine mengi ambayo unayajua unayapitia yamesababishwa na moyo. Kwa hiyo hii usipuuze, ni yako, ni tiba yako kabisa. Haya, tulikuja na nini? Cucumber. Cucumber ambayo ni tango. Ina wingi wa vitamini K na C, pia ina wingi wa maji, yani 99% ya tango ni maji. Hivyo inapoungana na celery, kazi yake inakuwa ni moto moto humo ndani. Inaenda kudetox mwili, inaenda kuongeza vitamini, inaenda kutoa uchafu uchafu mwilini na kuupa mwili faida kede kede. Vile vile inauacha mwili wako ukiwa hydrated, yani una maji maji, yani mwili haujakaukiwa maji, unauacha mwili ukiwa na maji. Haya, tangawizi kwenye huu mchanganyiko wetu, humu tangawizi inasaidia kuboost mfumo mzima wa mwili wako. Ina balance nini? Ina balance pH ya joto lako la mwili. Vile vile inaenda kupambana na njaa, yani hamu ya chakula, ina cover appetite ya chakula. Nikimaanisha kwamba ikiungana na hivi vitu vyote inasaidia kusagwaji wa chakula, yani digestive, mwenye digestive issue. Inasaidia tumbo kutokujaa gesi na kupunguza uzito. Inazuia kula kula hovyo, yani ina maana control appetite, si ndio? Tukaweka limao. Limao tunaona ina wingi wa vitamini C na antioxidant. Vyote hivi husaidia kuboost immunity system yako na vile vile ina control appetite na kubana calories. Tumeona tumetumia green apple humu ndani. Green apple husaidia kubalance diabetes, ina wingi wa fiber, hivyo ina control sukari ya mwili. Yani unajua apple ina sukari. Tunatumia apple la kijani kwa sababu apple la kijani lina less sugar than apple jekundu ama le apple la rangi ya nini ya damu ya mzee. Yeah, hii apple la kijani lina uchache sana wa calories, na kwa sababu sukari iliyopo ndani yake ni kidogo, inaenda kucontrol diabetes, inaweka sukari sawa kwenye damu yako, na vile vile inaongeza fiber kwenye mwili, hivyo hautasikia njaa. Kwa hiyo kutokusikia kwako njaa wewe ndipo ambavyo mwili unaupa nafasi ya kudetox na kuondoa uchafu na kubani calories kwa wewe ambaye umezidisha calories na mafuta mafuta mwilini. Haya, hapo tuangalie madhara ya kila kimoja ukikitumia ndivyo sivyo.
Si ndio? Haya, fatana na mimi, hii ni muhimu sana kwa ambao mnakuwa mnatumia tumia anyhow. Sio kila anachokuambia mtu ufuatilie, yani ukifanye bila kuchunguza. Haya, ni sikilize madhara yake. Na nasema madhara yake kwa sababu ninapokea kesi nyingi kwamba mbona mimi niliambiwa, nilishauriwa nitumie juisi hii hapa nikafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mbona ninaanza kujisikia hivi au najisikia vile. Sasa nitakwambia madhara yake, kwa sababu ni vitu vya asili, ila vikitumiwa ndivyo sivyo, madhara inaleta matokeo mengine. Kwa hiyo ndio maana nasema ni vyema kutuliza akili, go in details kwa kila kitu ambacho unashauriwa kutumia. Sawa? Je, nikichanganya hii na hii italeta faida hizi? Nikichanganya hii na hii italeta faida hizi? Nyingine ukichanganya hii na hii inaleta the opposite. Badala ya kutoa kitu fulani inaongeza kitu fulani. Si unajua? Ndio. Haya, twende kwenye madhara ya kila kimojawapo ambavyo nitakutajia ambavyo ni very dangerous. Tukianza na parsley. Parsley ina allergic to the skin reaction. Yani ukitumia ndivyo sivyo, ama ukitumia kwa wingi kuliko inavyoshauriwa, parsley ina reaction kwenye mwili wako. Inaweza kukusababishia anemia. Hii nimekupa faida zake, ila vile vile inaweza ikakugeuka na ikafanya the opposite. Inaharibu ini na figo. Pia ina interaction with other medication. Kwa hiyo kabla hujatumia ndivyo sivyo, inabidi muone daktari wako, ama unaweza ukanifuata kwa ushauri. Unajua kuna wengine unakuta wako kwenye dawa, alafu kwa sababu tu wanakurupuka kutumia pasipo mpangilio, unakuta ameizidisha kwenye mwili na inaenda kufanya reaction mbaya. Kwa hiyo hii ni sasa na kwa wale ambao tayari unakuta mimi ninajisikia hivi au mimi ni mgonjwa, alafu hujui kitu gani kimeshapungua kwenye mwili wako, na hii labda parsley inatakiwa iingie kwa kiasi gani ili isilete madhara, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri kutake precaution kabla hujatumia kitu. Haya, tunakuja nini? Tunakuja ya pili ambayo mimi nasema ni dangerous, ni celery. Haya, celery ukizidisha zaidi ina madhara ya kufanya ngozi yako iwe sensitive. Ina maana ngozi yako itakuwa very sensitive kwenye jua. Kwa hiyo itafanya hata jua kidogo tu itaunguza ngozi na itaharibiwa kabisa. Kwa hiyo hata kama unapaka kitu nyumbani, kitu ambacho unakipaka siku zote tu, kutokana na madhara ya hii imeshazidi, inafanya hata kile kitu unachopaka nyumbani kisikukubali. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwa nini hichi kitu nakapaka kila siku na kimenikataa, kumbe kuna kitu ambacho ume overdo. Vile vile digestive issue. Hapa unakumbuka nimekwambia ina faida ya kufanya mzunguko wa digestive yako iwe laini, nani iwe smooth. Sasa inavyozidi itakufanya unakuwa na constipation, inaenda inafanya kila kitu kinakuwa kigumu kwa sababu umeizidisha, na kumbuka ina fiber ina nini, kwa hiyo kila kitu kikizidi kina turn out kuleta madhara. Aya, ina allergy reaction. Celery ikizidi sana kwenye mwili inafanya allergy reaction. Unaweza ukapata hata usumbufu kwenye kupumua, inaweza ukajikuta unawashwa washwa, unaweza ukajikuta unavimba sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sio vizuri kuzidisha. Haya, tunakuja celery ikizidi kwa wingi inaleta matatizo ya figo. Na maanisha kwamba celery ina kitu kinaitwa oxalates. Hii ikizidi mwilini inaipa ruhusa mwili kuingiza takataka na kusababisha figo yako kupata mawe. Kama umeshasikia kidney stone, hii ndio inasababisha, hii oxalate inasababisha hii kitu, yani hii figo kupokea mawe. Sawa. Haya, vile vile ina interaction kwenye medication. Vile vile celery kama nilivyosema kwenye parsley, vile vile inaingiliana na nini? Na inaingiliana na mawe kwenye ile inaingiliana na kwenye dawa mbalimbali. Kwa hiyo ni vyema kuwasiliana na mtaalamu wa afya, ama unaweza ukaniona kwa ushauri kabla hujatumia na kama una tatizo. Sawa? Mpaka hapo.
Haya, kwa pamoja, yani na vitu vyote ambavyo vilivyoko humu nimeeleza kimoja kimoja, ila tayari ndio ikijumlishwa inakuletea faida gani hii juisi. Cha kwanza, itasafisha mfumo mzima wa mwili wako, ina maana ita detoxify. Itasafisha na kuimarisha ini na figo. Vile vile itaondoa magonjwa ya moyo, yani situation yoyote ambayo unajua ni ya kutoka moyoni, ya kutoka kwenye moyo. Itaondoa sukari kwenye damu, itakaa sawa, blood pressure, sugar ina matawi yake, si ndio? Ina hypertensive, sijui type 2, sijui type 3, blood sugar, yote itawekwa sawa. Vile vile usagwaji wa chakula, yani ina maana digestive issue kama unazo itaondolewa. Vile vile ina fiber ambayo itakuweka umeshiba kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiinywa asubuhi ina maana utakaa muda mrefu bila kusikia njaa, na unaposikia njaa jua nini unakula. Si ndio? Yes. Jua nini unakula. Ila kama pia ukiniuliza si mbaya, niko hapa kwa ajili ya kukusaidia, sawa? Unaweza ukanicheki. Unaweza ukanicheki. Yes, nina grupu la wateja wangu. Kama wewe ni mteja, umeshawahi kununua kitu kwangu, chochote kile, ya huwa nawaunga kwenye group. Kwa hiyo humo ni rahisi kukufuatilia, either umetumia vitu vyangu ama unahitaji kitu kwa haraka, au unahitaji somo nilifuatilie nikutolee, niliposti, ama unahitaji, una swali lolote, huwa najibu kwa urahisi sana kwenye watu ambao wako kwenye group langu. Yes. Silipishi, ila tu kiingilio ni kwamba uwe mteja wangu, uwe umeshanunua vitu kutoka kwangu, kwa hiyo nitajua kabisa we are together. We are supporting each other. Kwa hiyo lolote mule unaweza ukaniuliza nikakusaidia. Vile vile sio tu huko jamani. Hii nimeuliza kama personal issue, kama hivi unataka kuniuliza kwamba hapa nile nini sasa hivi, nifanye nini? Yes, otherwise labda be patient, nitakuja ni posti kila vyakula na kazi yake, si ndio? Nini unatakiwa ukule. Ila kwa haraka haraka kama ndio uko na haraka unaweza ukani text mule kwenye grupu nikakupa mlolongo mzima au ustaarabu mzima wa kula vyakula. Haya, hii juisi zetu hii kingine inasaidia katika memory, katika kumbukumbu. Kama wewe una matatizo ya kumbukumbu, basi juisi itakusaidia vizuri sana. Inapunguza uzito, ndio nani tulichokuwa tunakilenga sana. Itakupunguzia uzito. Kama uzito wako umeletwa kwa ajili ya takataka, itakupunguzia sana tu. Kwa sababu uzito umejigaa katika makundi mengi. Kwa hiyo tuna taratibu taratibu nitakueleza kila kitu. Haya, vile vile itakusaidia wewe mwenye tatizo la asthma, hii pia itakusaidia, sawa? Jamani, unapokuwa na tatizo lolote ujue kabisa kwamba limejigawa katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo yote kwa yote suluhisho liko hapa hapa. Just asante kwa support yako. Endelea kunifuatilia, tutapata faida. Asanteni.